Unatazama Uvira News TV. Asante.
Ok. Votre attention, s'il vous plaît. Hein? Monsieur Zembezembe a posé au moins deux questions. Mais ce sont des questions qui relèvent pratiquement du secret défense. Anauliza, pourquoi repli stratégique? On avait reçu tous ici le VPM de la défense, aliweza expliquer. Na ile marepli stratégique yenye ilifanyika tulidécrier nous comme gouvernement. Pour preuve, le président de la République a ordonné même bale balikimbia, ba autorité bote balikimbia Goma. Biko na faire objet ya procès. Pourquoi avoir fui et abandonné la patrie? Donc, kama vilifanyika mu 96, oui, mais kuko différence. Différence, c'est que Fatshi iko na bakamata na kubasambisha. Je suis ici avec tous les chefs de corps. Même ba généraux wote walikuwa hapo. Hakuna mwali pima kukimbia, walikuwa na boga kama ukikimbia utapoteza kazi na watakufunga. Ukimbilia Kinshasa, labda ukimbie uende kwa M23, mais kama uko huko hauwezi kimbia. C'est que sie tuko na basambisha. Benye banakimbia, et c'est un message, mwenye atakimbia atafungiwa. Et même ceux qui ont fait walifanya hapa batasamba. Alors, unasema jeunesse ifanye nini tena? Pourquoi banatia cessez-le-feu? Ndugu yangu, mimi sitakwambia vya mingi. Ukisema cessez-le-feu, sijui uko nataka sema nini. Juzi na jana kulikuwa combat mule munani Kamanyola. Sasa sijui uko nasema nini, mimi sitasema vya mingi. Huko vya viko nafanyika na tuachie Mungu nafasi yake, tutaona. Mie siko hapa nianze kusema biko hivi biko hivi. Mimi nakwambia sasa unalala usiku, bengine ni mchana, biko natumika na kwa vya mingi biko napitika. Hatutasema siri zote hapa juu ennemi anaweza kutusoma, mais ayez la foi mu FARDC, mu wazalendo na kwa président de la République, parce que iko naonesha détermination yake. Alors, uliambia président atajibia juu ya kusema Congolais telema iko pale, atajibia nyuma. Alors, Mustafa anauliza pourquoi tuko naacha jeunesse, président anasema juu ya promotion ya jeunesse tunaacha jeunesse. Je crois que Mustafa, ma présence ici atteste combien niko pour la jeunesse. Et peut-être,
Faire participer la jeunesse dans les assises, excellence.
ouais, oui, ça commence comment? Déjà présence yangu inaonesha ya kwamba nitaanza faire participer jeunesse. Donc hakuna shida, tuko pamoja. Alors, Ndare anasema ya kwamba anaongea juu ya baétudiants. Ndare, sitafaa commentaire mingi, nawapatia pole nos étudiants we walikimbia vita, balifanya mzuri parce que benye biko asomea Bukavu habana raha. Haiko masomo ile contexte yenye iko kule ni hasara, biko natafuta nao batoke. Alors, kama unafanya mémo, sina commentaire, ile mémo tutafaa nguvu tufikishie ministre wenu wa tutelle. Alors, Mama Providence Kazamwali anasema ya kwamba, anasema kama mie nilirésister pendant la jeunesse, mais maintenant hapa Uvira kama ikianguka, sora jeunesse itakuwa nini? Mama, ile pepo ya kusema Uvira itaanguka ilaaniwe kwa jina la Yesu. Parce que Uvira ilikwisha kuwa proclamée même jana. Jana kuko watu walifanya maaudio ase Uvira inaanguka. Mulisikia? Tukashangala, bakwa walituitaita tukashangala. Donc baisha bana Uvira plusieurs fois inaanguka. Souci yetu tulisema libération ya hii nchi na ya province yetu ya Sud Kivu ianzie wapi? Uvira. Na tuko na imani na watu biko kule, na najua ya kwamba jeunesse haitasabikana mwa hiyo combat parce que ayo njo iko mbele, haiko hivyo. Rachel Anasema quelles sont les mesures préventives en faveur des femmes mwa hii contexte ya insécurité. Maman, je peux vous dire ceci. Les mesures préventives pour les mamans ziko parce que nous comme gouvernement, na mie niko hapa, nous sommes prêts pour intervenir au cas où kunafikia mama kitu chote kibaya. Et j'ai demandé kwa mama mwana husika na genre atuambie quels sont les problèmes wa mama biko confronté kwa hiyo juu tuwasaidie. Baliprésenter projet hapo gouvernement provincial na tuko naangalia koma kuisaidia na kuifinancer sawa sawa na uwezo kidogo yenye tutakuwa nayo. Donc ukuwe na subira, dada Rachel. Ndugu Mapenzi anauliza hivi, anasema ya kwamba anashangaa kusikia mkinywa yangu kama hii régime ilisema kama régime ya Tshisekedi ishafanya mingi sana Uvira, wakati ni misaada. Bon, ndugu yangu Mapenzi, mimi sijua iko sawa huko mu planète ingine. Mie najua kama mtu mweko na njala ama mweko maskini, bakimsaidia akwaki na jiulize litoka wapi. C'est comme l'exemple de la Bible. Ule mwana alikuwa kipofu, balianza mwambia huyu Yesu nini, asema mie sijui, yenye mimi najua nilikuwa sina macho na hivi naona. C'est tout. Si quelque soit kwenye natokea, kama ni Marekani, kama ni wapi, moi je te donne l'exemple comme enfant d'Uvira, sikuonaka barabara ya munene saa hivyo, hata siku hata wanapitisha kutengeneza. Moi j'ai vécu na mulikuwa hapa ba zembezembe avec qui on a grandi, ba génération yetu na ba mingi biko hapa. Tulienda kuassister ku cérémonie, banakia kuinaugurer barabara na maengins kakuya na ba Chinois 5 chantiers. Unasikia ndugu yangu, 5 chantiers. Ba Lambert Mende walikiaka mpaka hapa Uvira, ndio kwa tour ya kwanza na marehemu Pierre Lumbi. Kabila mwenyewe akafika mpaka Fizi, aseme atafanya hii territoire ikuwe ya kwanza mu territoire zote mu développement. Hatukuonaka kitu. Eske kama Kabila angenda kuzileta kwa wazungu na tuleta tukikatalaka? Tukikatalaka? Sasa tunapata président mwenyewe bamo wanasema alikuwa anatembea sana, anatembea sana. Sisi tulikuwa nabambia haiko natembea sana, iko kutafutia chakula. Kesho utatembea barabara ya mzuri, kesho utaanza pita mfrontière ya mzuri, kesho hapa bajeunes mingi wewe mko hapa mtapata makazi ba mingi sana na dolari zitatembea. Oui, parce que déjà avec main d'œuvre locale, nasema be batakuwa engagé ni be biko hapa, bataengager plus de 500 jeunes, bataengager bajeunes mia, bajeunes ndio biko na nguvu, no? Batabaengager, batakuwa na contrat, même batu travaux pour la première fois batakuwa na contrat. Aba ba ingénieur ndio siseme bo batakula zabo dollar, batakuwa na macontrat na batatumika, batapewa assurance maladie na batapewa même ma avantage selon famille yuko na watoto ngapi. Ça c'est sous le régime ya Fatshi, il a coopéré, il a ouvert les portes parce que tusaidia, parce qu'il a réalisé que le pays iko na mapotentialité lakini tuko pauvre, hatuna kitu. Alors moi je ne vois pas où est le mal. Mie yoyote mwanaweza kia kunisaidia muhali ya détresse, hata mkilio sitakataa. Juu tuko sawa, tuko mkilio sio. Wote mwenda tusaidia, tutashukuru. Unasema ase wazalendo hawako reconnu Murade, mais nashangala ça c'est le monde à l'envers. Sasa mkubwa wa RAD ni nani? Mkubwa wa RAD ni nani? Haiko Padiri? No, Padiri si ni mzalendo. Si ndio Mai Mai wa kwanza Padiri. Mais iko sa ujue histoire. Alikuwa Mai Mai mkubwa, bakamuintégrer mu armée, mais Padiri étiquette yake ni mzalendo. C'est Padiri qui a résisté. C'est Padiri qui a fait le Delphin Kahimbi. C'est Padiri ndio alifanya baba mingi mingi walikuwa watu yake. Ça nous savons. Anatoa même franga kwa wazalendo, maana ba reconnaître.
Eh? Président de la République anafanya discours, anatamba bazalendo, aba reconnaître. Unapenda reconnaissance gani? Hizi ni reconnaissance. Na de deux, pour ton information, nasema Baba Jani, moi j'ai été avec le ministre de la Défense, ulize batu ya wazalendo biko nafanya recensement yabo. Désormais ministre wa Défense aliacha na visema na aliambia jeshi sasa tulikuwa mule kwa renye tufanyaka watu kio. Il a dit ceci, désormais sa FARDC itakuwa pata ration ya bajeshi kukula. Uliza maofisi ba autorité wote walikuwa mule. Na au même moment bazalendo nao watakuwa na napokea. Na kuhusu prime ya bazalendo alisema ya kwamba padiri afanye liste démarche ishakuwa ku niveau ya yulu ku ministère ya défense, faranga zinataka toka, bataanza pata prime. Mbele balikuwa na utiliser ba politicien, mais ba politicien balikuwa na kula ma. Ndio maana anasema plus question ya kuutiliser ba politicien. Alors, ça c'est le ministre wa défense ndio anakwambia na ana reconnaître. Na tunatoka kuacha franga leo za bazalendo za ministre wa défense alituma leo. Utapatia mtu mwa ujue franga. Unaweza patia mtu mwa ujue franga. Acha kusema hivyo. Ile ni Roma ziko nasema ndugu yangu. Josephat anauliza intérêt ya bajene itakuwa ye après vita. Ndugu yangu, hii vita c'est d'abord pour la patrie. Tunapigania udongo. Haiko vita Tshisekedi. D'ailleurs, s'il faut parler de la géographie, Tshisekedi il est du centre. Wewe unajua hapa barugaruga ba Rwanda banatafuta nini? Si biko wanatafuta tu ba intégration mu armée, ba créer ma régiment tena batu dominer. Unawaza sasa batalombaka kwenda Kasai? Abatenda Kasai. Banalomba babakie tu ku Nord, Sud Kivu na Maniema. Basi ndio wanalomba, wao na balomba kwenda wapi? Baki baitikia yeye na affaire itaishi. Mais Tshisekedi qui est du centre refuse, il dit non. Et pire encore, même bale betu tulikuwa na wazia aseme tuko nabo, ase batoto yetu. E kumbe habakwaki hapo. Kabila leo kwa tupiganisha ni bongo ni kweli? Alors, mtoto alirudilia kwabo. Si mtoto anafinira hata ukomalishe mtoto. Unakomalisha mtoto unakomalisha. Kaka sahau baba yake. Atakumbuka tu baba yake na tenda saidia baba yake. Leo vitu yote vinakuwa wazi na vinakuwa mchana. Haiko hivyo? Alors, tusidanganyane. Papa Bita anauliza ya kwamba patrie iko en danger. Gouvernement ya yetu inachunga nini juu ya kusaidia? Bon, mimi nawaza Papa Bita, hii conférence haiko occasion sio kusema masiri yote yenye kunafanyika. Ukitafuta kujua kia niona kibinafsi, nitakwambia mawili na utapiga kicheko na utafurahi benye fashiko nafanya. Nani Ezekiel anasema aye niliciter Banyamulenge. Papa Ezekiel, moi je ne suis pas hypocrite. Mie niko représentant wa chef de l'État, niko wa école ya Fatshi Béton, niko wa UDPS na siwezi enda tofauti na président de la République. Kama rais ye mwenyewe alishasema kutamka hadharani ya kwamba Munyamulenge ni Mkongomani, alisema ye peke ile Munyamulenge. Unataka mie niseme tofauti? Unanitakia bwema, unanitakia wewe, tuambiane tu. Kuna watu wengine bana jambo haibishiana. Wewe tusiharibishiane. Unaona? Ndio. Ndio namalizia hapo. Patrick Wilonja anauliza aseme msaada wa wazalendo mbona tuione hiyo kesho ya Wilonja na Patrick iko sawa.
Juu Patrick na anauliza unité ya wazalendo. Mimi nakuelezea hivi ndugu yangu, aide ya wazalendo iko naanza kuya, mie niko naiona. Dommage que tuko na batu ba tuko naongea nabo bambingi hapa abiko peut-être mubale bazalendo. Nilisikia mtu mwana anasema aseme ile aide biko napatia tu bale bazalendo wenyewe biko ngambo ya Tshisekedi. Mais qu'est-ce que tu veux? Si tutapatia bazalendo ba biko ngambo yetu. Maanake tupatie bazalendo biko ngambo ya M23. Tupatie msaada bazalendo biko ngambo ya M23 juu biko amwajui. Si tuko napatia bazalendo wenyewe biko ngambo yetu. C'est tout. Kama hauko ngambo yetu usitegemee msaada wetu. C'est clair. Na bazalendo bote labda ujue benye tuko nabo hapa bote biko na jiréclamer biko ngambo ya serikali na ngambo ya President Felix Tshisekedi Tshilombo. Kama wewe ukiniambia mzalendo mwenyewe ko contre, ukinitaia hapa tutaanza fatana naye leo. Tuko napigana nabo no? Bale batuiganeo, si tuko napigana nabo kule, haiko serikali juu biko contre. Unaona? Na unasema juu ya unité ya commandement, unité ya commandement ya bazalendo iko bali tulibalomba vile ministre wa défense alilomba vile, na mimi nabajulisha kama balituma marapports, balikutanana bakaongea, bakaplanir madivergence yabo, na désormais kuko unité ya commandement. Mwenye anabadirige ni William Amuri Yakutumba, commandant wa chini yake wa opération ni Makanaki, mwe mnajua, wa mwenye anahusika na logistique ni Rene, na wengine na wengine banafata. Ça a été transmis comme ça et bilienda Kinshasa na bilifanyika sous la houlette ya commandant région. Donc bote biko fama réunion hapana hapa, biko nda balienda fanzia ile réunion hapo ku front. Hiyo ndio information mie nakupatia. Donc unité ya commandement ishakuwa na ni jambo la kushukuru na ni jambo la kusisitiza na kuconsolider, isikuwe tena mwe bajeunes ndio mwanze diviser bazalendo, mubatie bakuwe pamoja parce que bakikuwa unis ndio itakuwa force. Alors mwenye anasema juu ya article 64 aseme koma hii régime ya Tshisekedi haiko na respecte katiba. Ndugu Asumani, Asumani kwa Asumani, uniambie kipengele gani ya katiba yenye régime yetu hairespecte? Inasema 84 ni kwamba kama patrie iko en danger unapashwa kupigania, na kama kwa mtu analeta dictature il faut kudécourager hayo. Sasa sie tunafanya nini yenye haiheshimie katiba? Il faut donner. Hapana, tuna respecte article 84, no? Tunaenda kwa swali ya ndugu Richard. Ndugu Richard, tuko pamoja na kukikua kidogo tutawakumbuka parce que ujue hivi ni Rais Tshisekedi ndio rais wa kwanza mwenye alireconnaître bahandicapés du fait que mkila gouvernement kuna kwaka quota ya bahandicapés na maprojets ilikuwa mingi juu ya bahandicapés. Donc atukubasabu na mie comme gouverneur ad intérim, même mon chef Jean-Jacques Purusi anakuaka na penchant sana kuba personne vivant avec handicap. D'ailleurs, mu gouvernement yetu aliweza patia bahandicapés poste. Tuko na mtu mwenye iko coordonnant adjoint wa bureau d'études ya gouvernement provincial, alikamatiwaka au nom et pour le compte ya handicapé. Hiyo ndio ujue. Donc ukikuwa kidogo utapata, usikuwe na wasi. Alors, ndugu Liki anasema Aye juu batatulipa aye sie benye FARDC ilitupie. Ndugu yangu, FARDC ilipie, tunalaani sana. Mimi nawaza bale benye baliweza subir ile maafu bachunge bitu bijistabilize. Ministère affaires sociales na bengine kutakia misaada ya kusaidia batu badéplacés. Hapa tuko na badéplacés be balitoka Goma, balitoka Bukavu, biko mu mafamille d'accueil na banapeze. Tuko na badéplacés balitoka mplene banakuya huku kutakia msaada ya kuwasaidia, na kwenye alibomolewa na aba wa FARDC batakuwa recensés na batasaidiwa. Donc ndugu Like, na kuomba ukuwe na subira, attention ingali kwanza kugombola Kamanyola na kugombola wapi Bukavu. Ministre akasema vraiment iko émerveillé, nikamtumia vile vyenu vyote na mateme na vyote nikamtumia. Akasema monsieur le vice-gouverneur, il faut encourager ces jeunes. Na akaniambia ase nibambie vile njo alikuwa anapenda na muliingia pratiquement mu vision yake. Kwa hiyo aliniambia aseme bale bajeunes bote be batakuwa pale kuile conférence, bajeunes ya Uvira juni bazalendo ubapatie 7 millions 125 000 francs congolais. Eh bana, tusikilizane. Hii franga ni valeur ya 2500 dollars. Ni valeur ya 2500 dollars. Haiko yangu, ni ministre ndio alituma kwa kuencourager bajeunes ya Uvira na kusema anafurahia hii activité ya leo. Na ilipita ilikuya kupitia Soficom. Huko mtu wetu, sikilizane. Sie mu tradition yetu. Tusikilizane jameni. Sie mu tradition yetu. Mu tradition yetu ku UDPS hatufichikaki. Kama ni kidogo omwe kila mtu aione, hapo hivyo. Tuko ba partisans ba visuel. Alituma na njoi 2500 valeur ya 7 millions 125 500 francs congolais. Sasa tusikilizane, jo tupendi bilete fujo. Mie nilishukuru, niliona kama ananiheshimisha. Haiko hivyo jameni, ananiheshimisha na itosha haya.
Unatazama Uvira News TV. Asante.